Mwalimu, habari yako?
Naam. Salama kwema.
Salama. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Given, ni mwalimu wa nidhamu Mlimani Sekondari, lakini pia ndo mwalimu wa biolojia wa Pili Osodo.
Mwalimu, unamfahamuje wewe Pili Osodo?
Asante sana. Pili ni kijana wangu na anajituma, anafanya kazi, ana nidhamu. Tangu amefika 2018 Januari, amekuwa ni mwanafunzi anataka kujifunza, anapenda ajifunze muda wote, hajajikubali. Unapomfundisha anafundishika na ni mdadisi, anataka kujua vizuri kila kitu. Unapokuwa unamfundisha anataka kujua kwa undani, sio kupitisha juu juu. Kwa muda mwingi tukiwa madarasani tulikuwa tukijadili kwa vitendo sana, anapenda sana kwa vitendo kujifunza mazingira yake. Anakwambia mwalimu, mimi yani sipoelewa vizuri na hangaika, inafika mahali naweza nikachukua muda mrefu mpaka nikajikuta nakonda nafikiria kitu, mbona sijaelewa vizuri. Kwa atakufuata mwalimu husika, utamuelewesha, na ukimuelewesha kitu kinakaa. Na unapokuja kumtolea maswali anakuwa akifanya vizuri, anakuwa akifanya A ni utaratibu kwake. Tangu tumeanza kidato cha kwanza na mpaka yuko form 4, kwa sasa sina mashaka. Yes. Tangu ameanza kidato cha kwanza sina mashaka naye. Narudia kusema sina mashaka naye. Nina uhakika na kile anachokifanya kwa sababu amekuwa ni mfuatiliaji. Unapomfundisha kitu anakirudia mara nyingi, na anapoona kuna shida anakufuata mwalimu husika. Kwa kile kitu ni rahisi kukaa, kwa sababu ana muda mwingi wa kurevise. Kwa muda mwingi amekuwa akikaa akikwambia kuna shida imemtatiza, kufuata mwalimu, naomba nielekeze kesi fulani. Kwa ile ufuatiliaji wa mara kwa mara unamfanya vitu vikae kichwani na ana uwezo wa kuvitunza. Kwa unapokuja kutoa mitihani ni rahisi kufanya vizuri, tofauti na yule ambaye sio mdadisi na afuatilie vitu vyake.
Pili Osodo, kwanza darasa ilikuwa na ushindani mkubwa sana na kati ya Pili Osodo na John Daniel Sabai katika mtihani ya mwisho, kwa maana ya mtihani wa moko mkoa na mtihani wa kanda unaitwa Buima, kwa maana ya Bugalika, Igogo, Igelegele, Mlimani na Mapango, hizi shule tano zilizozunguka. Tuna umoja wetu. Tulikuja tukafanyia hapa mtihani ule. Katika mtihani hiyo sasa miwili, wa shule wa moko na huu wa mwisho wa shule hizi tano, hapo ndipo Pili amemzidi tena Sabai, kwa maana mtihani wa moko Pili ndio alikuwa na division 1 ya juu, akafuatiwa na John Sabai. Kwa mtihani huu tena wa shule tano na akawa wa kwanza tena akifuatiwa na watu wengine, sio tena John Sabai, akifuatiwa na Lawi na wengine ambao mtaona huko mbele. Kwa hiyo kwa wastani Pili amemzidi John Sabai katika mitihani hiyo mikubwa hapa dakika za mwisho. Lakini bado anaonekana ni binti mzuri na anafanya kazi yake vizuri na anasoma. Na ukiangalia rekodi ya masomo mbalimbali, mimi pia namfundisha historia, Kiingereza, ukiangalia biology kama alivyosema mwalimu aliyetangulia, kemia na wapi. Kila mwalimu ukimuuliza atamuona Pili Osodo yuko vizuri. Kwa hiyo ni binti mzuri, na kwa mara ya kwanza ndio tumepata the overall best ya mwanafunzi wa kike mwaka huu. Kwa hiyo tunatarajia, ukiangalia rekodi zetu toka shule ianzishwe, kwa maana ya form 4 ya kwanza kumaliza 2010, msichana wa kwanza kupata division 1 ilitokea mwaka 2019, alikuwa anaitwa Angela Daniel Nyagawa. Msichana wa pili ametokea mwaka jana 2020, anaitwa Anna Nehemia Kichere. Hao wote walipata division 1 za point 17 za mwisho. Lakini sina shaka kwamba Pili Osodo Malema, mwanafunzi kutoka shule ya msingi Mongela, atapata division 1 ambayo kwa kweli huenda haijawahi kutokea katika shule yetu ya sekondari Mlimani. Na kwa wasichana atakuwa amefanya vizuri sana. Lakini pia amemotisha darasa, kwa maana kwamba tunao wanafunzi wengi sasa wa kike tunatarajia kwa darasa lao kupata division 1 labda watakuwa 6 au 8. Sasa kwa miaka yote hiyo toka shule imalize mahafali ya 12 tuna wasichana wawili tu waliopata division 1. Wawili tu. Lakini kwa darasa la kina Pili pamoja na Pili mwenyewe atakapopata division 1 kali, lakini watakuwa na wasichana wengine kama watano zaidi ambao na wenyewe wanafanya vizuri, wanamkaribia Pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa uwezo wake darasani kwanza amewamotisha wadada wenzake ili kufanya vizuri na kusonga mbele. Kuna masomo ambayo anafanya kila siku vizuri sana, kwa mfano Kifaransa. Ndio pia huwa ana wakati wa weekend wenzake wanaosoma Kifaransa wanaenda pale nyumbani kwao wanafanya discussion ya Kifaransa. Yeye hajawahi kupata chini ya A Kifaransa.
Toka aanze kufanya Kifaransa form 1. Mwalimu wake wa Kifaransa angekuwa hapo angeshuhudia maajabu. Ni A na ni A za 87 kati mpaka 95. Na hata mara ya mwisho kwenye mtihani wa moko mkoa amepata A ya 87. Kwa hiyo ni binti mzuri sana katika masomo ambayo ni exceptional. Tunasema amazing subject zile kama Kifaransa na kadhalika, anafanya vizuri sana. Kwa hatuna shaka na Pili. Kwa hiyo kwa wastani mkubwa Pili kwa darasa lile. Baada ya Pili kuna John Sabai. Sasa hao wanategemea kama nilivyoeleza mwanzo. Tunaangalia ile rate ya kuzidiana. Sasa kwa form 4 nzima hii Pili ndo ameng'aa kwa mitihani yote mikubwa. John Sabai akashuka chini, akashika labda namba ya 4 huko au ya 3 huko, akampita watu wengine kwa sababu mbalimbali. Lakini sababu huyu ni binti, na kwa kweli kwa mazingira anayotoka, si kwa nini inakuwa si ni bahati nzuri au ni bahati mbaya, watoto wengi, wanafunzi wengi wenye akili ambao wamezaliwa nazo, magenius, wanatoka katika familia ambazo si zenye hali nzuri sana katika kujikimu kimaisha, sio tajiri, sio kati, ni familia za duni sana za chini, wanakula tu chakula cha kawaida hiki. Na ndivyo pia anakotokea kwenye familia ya kawaida kabisa. Mama yake huwa anafanya shughuli za mama ntilie kidogo pale Bugalika, na ukimwona mwenyewe unajua hali yake ni ya kawaida, lakini bado ana mtoto ambaye ni Pili. Lakini pia kuna wengine wamemaliza hapa, kepo kaka yake mmoja. Ukiangalia wote hawa, pamoja na kwamba huyu ni ana akili kuliko wengine waliomaliza, lakini hata wale waliomaliza walikuwa na capacity ya kupata division 1. Kwa tunadhani kama ni familia fulani ambayo ina watoto wenye mtiririko huo wa kuwa na akili. Lakini Pili ni genius kwa kutokea, na tunatarajia Mungu akitusaidia atapata wani nzuri na ataenda kwa special school. Shule yangu ni kwamba kwanza, moja, waziamini shule za serikali. Kwa nini? Shule za serikali ndio zenye walimu bora wenye sifa za ualimu. Lakini pia ukifanya utafiti kwenye shule za private, walimu wanaoongoza kufaulisha huko wengi ni walimu walikuwa wa serikali ama wana part time pale. Kwa ni walimu wazuri. Sema kwa sababu kwenye ma private kule wanafunzi ni wachache na wanawachagua wenye kiwango cha juu cha akili tu na kadhalika. Sisi kwa mfano hapo tukileta darasa la wanafunzi 40 hatushangazi kuongoza taifa. Lakini tunazungumza na wanafunzi 200, 300, 400. Lakini angalia kama 2020 wanafunzi walikuwa 201. Aliyepata zero ni mmoja na alikuwa ni mgonjwa. 2019 walikuwa 143. Waliopata zero ni watatu. So ukiangalia kwa namna hiyo, kwa idadi ya wanafunzi nao ni wengi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba shule za serikali zinafanya vizuri sana. Na shule za serikali zina wanafunzi wazuri sana wenye uwezo kuliko hata za private. So hawa hawa wanafunzi wa serikali ndio wanaoongoza pia private. Ukipata ile matokeo ya mkoa wote, utakuta wanafunzi wa kutoka serikali wanafanya vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu moja ni hiyo kwamba waziamini shule za serikali zinafanya vizuri na zina walimu wazuri. Lakini pili, wazazi watoe ushirikiano wa kutosha hasa kwenye hizi shule za day. Kwa mtoto anapofika shuleni tunamlea sisi mchana. Anaporudi nyumbani mzazi ajifanye act kama matron au patron, kama ni baba au mama au kama hivyo. Waangalie wale watoto wajisomee vizuri, wasiwafanyishe biashara. Wasiwe busy sana kwenye biashara zao. Wawe pia busy na watoto. Biashara kubwa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia ni biashara ya elimu. Wasimamie watoto wafanye hiyo biashara ya kusoma na wafuatilie maendeleo yao. Hapa shuleni sisi ni kama madaktari. Tunafanya operation za akili, tunatibu wagonjwa labda kwa mbili mara tatu mara ngapi kwa formula zile zile. Lakini tunaodi kwa maana ile mikondo. Ambao mkondo ni mkondo ambao ni mgumu, utakao wafundishwe 1 2 3 na kadhalika. Kwa wazazi tungeomba kama ambao wanaenda kutembelea Bugando, waje pia hapo wao wanatembelea mara kwa mara. Basi hata kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara moja kufuatilia maendeleo ya nini? Ya wazazi. Kwa wanafunzi wasome kwa bidii. Wajue hivi, baada ya shule ukifeli ni kwanza upambana kutafuta kurisiti ambayo ni gharama kubwa na utapoteza muda na stress kwa hali ya juu. Kwa hiyo tunashauri watoto hawa Waache shughuli zingine ambazo ni mbaya mbaya, wa concentrate katika kujisomea. Kama Pili ameweza, na kwa mazingira ya nyumbani kwao ambayo ni ya kawaida, sembuse wengine wanashindwaje? Na ni wa kike na bado ameweza, na kuanzia shule ya msingi mpaka leo miaka sasa tunazungumza 11. Pili ni yule yule katika elimu yake. Pili ni yule yule katika kuongoza, hajawahi kubadilika, shuka kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashauri wanafunzi wamshike sana elimu, maana huyo ndio uzima wao. Itawasaidia sana katika maisha ya leo na ya kesho yao, kwa maana ya kuwa na familia bora na kadhalika. Mwalimu aliwahi kusema, ukitaka kumsaidia mtoto wa masikini mpatie elimu, usimpatie fedha, sasa zitaisha. Lakini ukimpatia elimu na yeye akisoma vizuri na mambo kama akielimika, basi ataelimisha familia yake na ukoo kwa ujumla. Asanteni sana.
Pili, kwanza hongera kwa kujinyakulia tuzo 5 ambazo ulipewa siku ya mahafali.
Asante.
Na ulijisikiaje baada ya kupokea hizo tuzo?
Nilijisikia vizuri.
Yaani ulijisikia vizuri kwa namna ambavyo ulichukuliaje hili swala? Yaani baada ya kupokea, yani wewe ulichukuliaje kwamba una akili sana ama ulichukuliaje wewe?
Yaani sikuchukulia kwamba na akili sana kwa sababu yani ukiangalia yani kwa walimu kwa sababu watu wengi form 4 hapa hivi tuna uwezo, si ndio? Wanafunzi wengi wana uwezo. Kwa hiyo hata walimu wenyewe iliwapa shida kuchagua nahisi mwanafunzi bora, si ndio? Kwa hiyo siwezi kujiona kwamba mimi ndo niko bora zaidi ya wengine. Ila nijisikia tu vizuri kwa sababu tu nilionyesha juhudi, labda nahisi ndo walimu waliniona kwamba nafaa kwenye hiyo nafasi.
Siri yako ni nini hasa?
Yaani siri kubwa ni kusoma. Lakini kitu kingine yani inabidi uwe na nidhamu. Lakini kingine ni ushirikiano. Kwa hiyo ukisoma kwa bidii lakini kile unachokijua ukashirikiana na wenzako, mkabadilishana mawazo, ukawaheshimu wenzako, walimu, kile wanachokufundisha ukatilia maanani. Kwa hiyo ni rahisi kufaulu. Kwa hiyo siri kubwa ni kusoma, lakini kingine ni kuwaheshimu watu wote, kushirikiana na wenzako vizuri. Mimi ndo naona kilichonisaidia.
Na kilichokusaidia na wenzako, labda kwa namna gani ambavyo umeshirikiana na wenzako darasa kwa ujumla, mmeshirikiana nao vipi kwa upande wako wewe?
Kushirikiana katika masomo, mfano kwenye discussion. Tulikuwa tuna makundi ya discussion ambayo katika makundi hayo ni mnachanganywa watu wote, yani wenye uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo mnakuwa mnabadilishana mawazo, anachokijua huyu anashare na wenzake, anachokijua huyu anashare na wenzake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa namna gani ambayo darasa lako unashirikiana nao, yani wanakupa ushirikiano?
Ushirikiano unaonipa ni mzuri kwa sababu kwanza tunajiona wote ni wanafunzi, tumekuja shuleni kwa lengo moja, tusome tufaulu ili twende mbele. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri tukiamini kwamba lengo letu wote ni moja, kufaulu. Kwa hiyo ushirikiano unaonipa ni mzuri, yani wa kawaida tu mzuri.
Ratiba yako nzima unaamka saa ngapi mpaka utakaporudi kulala tena? Ratiba yako kwa kifupi unaweza kutueleza kidogo?
Sawa, yani mimi kwa ratiba yangu yani waga iko hivi. Sijui nianzie ya wapi. Yani waga kwa mfano naamkaga saa 11, si ndio? Najiandaa kwa ajili ya kuja shule. Nikifika shuleni hapa tunasoma mpaka hiyo saa 9:30. Baada ya muda huu waga tuna remedial. Kwa baada ya hapo tutasoma remedial then tutaenda nyumbani saa 12. Nikifika hiyo saa 12 nitafanya zile kazi za nyumbani, nitafua uniform, kama kuna chakula nitapata. Afu then nitawasaidia wazazi kazi kama kupika nini. Ikifika muda wa saa 3 waga napumzika. Waga nalala kwa ratiba yangu saa 4 waga naanza kusoma. Kwa hiyo ikifika hiyo saa 3 napumzisha akili kwa ajili ya misukosuko ile niliyopitia hapa shule kusoma nini. Kwa hiyo unakuta akili imechoka. Napumzika hadi hiyo saa 4. Ikifika hiyo saa 4 naamka nasoma kwa mpaka saa 8. Kwa hiyo ikifika saa 8 nikisoma hiyo saa 4 hadi saa 8 napumzika tena. Kwa hiyo then naamka saa 11, ratiba nyingine inaendelea. Yaani kwa mara ya kwanza, yani kama unavyojua mwili una adapt, si ndio? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unakuta inakuwa ni vigumu, lakini pale unapoweka nia, yani hamna kitu kinachoshindikana, si ndio? Kwa hiyo mimi niliweka nia Kwa hiyo muda huu mpaka huu nitakuwa nasoma, si ndio? Kwa sababu na malengo yangu baadaye ili yatimie, ni lazima nijitese leo ili nipate mafanikio baadaye, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu hicho kitu nilikiweka moyoni na nikatamani mafanikio makubwa. Kwa hiyo nilijitesa ili baadaye nije nipate mafanikio makubwa.
Hiyo ratiba yako umeanza muda gani? Una muda gani hiyo ratiba yako una nani ya kulala usiku saa 8? Labda ni mwaka, miaka miwili sasa hivi imepita.
Hiyo ratiba ni ya mwaka huu form 4.
Ni somo ambalo wewe unalipenda?
Napenda mathematics.
Hisabati.
Ndio.
Kweli mziki wa hisabati kabisa unapenda na calculation zote hizo unazipenda wewe?
Napenda kweli.
Ah! Eh bana Pili Osodo anapenda hisabati. Mimi nikafikiri labda anapenda Kifaransa, anapenda Kiingereza, geography, mase. Lakini unawezaje kulipenda hilo? Kwa namna gani ambavyo umeliona wewe ni jepesi kwako?
Yaani mimi hili somo, yani limenipa uwepesi kutokana na walimu waliokuwa wakinifundisha. Kwa mfano, yani tokea primary ni kwaga yani naona ni gumu. Yaani maana tulikuwa tunapewa vitisho, yani kipindi hicho tuko la tunaambiwa yani mase ni ngumu kweli. Lakini nilivyoingia la tano mahesabu kweli yalikuwa magumu, lakini kuna mwalimu alikuwa anatukomalia sana, si ndio? Kwa jinsi alivyokuwa anatufundisha nikajikuta nalipenda hilo somo. Kwa hadi wa leo yani naliona kwangu ni jepesi. Kwa sababu yani niliweka juhudi na nilivyoweka juhudi nikaona kweli kumbe inawezekana. Japo wengine waga wanalalamika, lakini mimi naonaga kwangu yani mbona inawezekana?
Yaani yale manamba yote wewe kwako unaona ni jepesi tu.
Naona kawaida.
Ah, Pili bana we. Yaani yale manamba hayo kweli unaona ni sawa tu.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, huyu ndio Pili Osodo. Ana hesabu. Hesabu kwa wale ambao mmeenda shule mnaijua jinsi ilivyo, lakini Pili Osodo anasema yeye ndio somo ambalo analipenda. Ni kweli Pili Osodo anastahili kuwa genius. Pili, ukiachilia somo la hisabati, mase, somo jingine ambalo unalipenda?
Physics.
Bana physics. Mbona yote ni manamba tu?
Amna.
Physics, wewe uogopi physics?
Siogopi kwa sababu naipenda afu na future nayo, kwa hiyo nakaza hivyo hivyo naweka juhudi.
Ungependa ujishughulishe na taaluma?
Yaani nje na taaluma, mimi napenda ushonaji. Ndio.
Sasa Pili, wewe unapenda physics, maths, alafu unapenda kushona jamaa.
Ndio.
Mimi nafikiri labda unapenda labda nini utengeneze labda hata labda uwe pilot mwendesha ndege sio na nini, uwe labda captain hivi.
Yaani kitaaluma napenda kuja kuwa daktari. Lakini yani hobi yangu napenda yani kushona yani.
Kwa nini unapenda kushona?
Kwa sababu ni kazi ninayopenda, afu kama unavyojua sasa hivi ajira ndio hivyo ni ngumu. Kwa hiyo siku hata nikimaliza shule hivi nimehitimu naweza kwenda nikajishughulisha na hizo shughuli. Nikawa najipatia kipato.
Pili Osodo. Huyu ndo Pili Osodo Malema ambaye yeye kwa historia yake toka akiwa darasa la kwanza ake ni moja na ameenda kidato cha nne ameenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, anatetea nafasi yake ile ile. Ni maajabu anapatikana shule za serikali. Genius anayetokea shule za serikali.